Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kupeana elimu, na tunaendelea na somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara, na tuko episode ya 12. Katika episode ya leo nitazungumzia michanganyiko tofauti tofauti ya chakula cha nguruwe. Lakini nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe sasa hivi na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na taarifa nyingi ambazo tunaziweka ndani ya Rubaba TV. Katika somo la leo nitazungumzia michanganyiko ya aina tatu, ambayo nitazungumzia mchanganyiko namba 1 kwa sehemu au maeneo ambayo mashudu ya alizeti na pamoja na mapumba ya mahindi yanapatikana kwa urahisi. Lakini pia mchanganyiko namba 2 nitaelezea kwa maeneo ambayo mapumba ya mahindi, mapumba ya mpunga pamoja na machicha ya pombe na mashudu ya alizeti yanapatikana kwa urahisi. Lakini mchanganyiko namba 3 nitakaozungumzia, nitazungumzia katika maeneo ambayo pumba za mahindi pamoja na pumba za mpunga zinapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo twende pamoja tu ili uweze kuelewa, na kama unavyotazama kwenye picha unaweza ukanakili pembeni na ukapata hizo michanganyiko kwa usahihi. Katika mchanganyiko wa kwanza, wa pili na wa tatu, vinilishe vinavyotakiwa kuwepo ni vinne kama tulivyozungumza mwanzo, lakini vinatofautiana tu kwa kilo kutokana na kile nilichokisema urahisi wa upatikanaji wa hivyo vyakula. Katika mchanganyiko wa namba 1 unatakiwa kuweka vyakula vya wanga, na katika vyakula vya wanga utaweka pumba za mahindi kwa kilo 70.25, lakini pia utaweka vyakula vya protini ambavyo vitagawanyika katika sehemu mbili, ambavyo utaweka vyakula vya protini ya nafaka ambayo utaweka mashudu ya alizeti kwa kilo 22, lakini pia utaweka protini ya wanyama ambayo utaweka unga wa dagaa au samaki kwa kilo 4.5. Lakini pia katika vyakula vya asili vya madini utaweka chumvi ya mezani kwa asilimia kwa kilo 0.5, lakini utaweka chokaa ya mifugo kwa kilo 2.0, lakini pia utaweka unga wa mifugo kwa kilo 1 na utaweka madini ya vitamini kwa kilo 0.25. Na katika mchanganyo wote nimeweka katika, ukija ukajumlisha itakuja katika kilo 100. Kwa hiyo huu mchanganyo ni kati ya kilo 100. Ina maana kwa mchanganyiko namba 1 ndio utafanya hivyo. Lakini kwa mchanganyiko namba 2 utaweka vyakula vya wanga ambao utaweka pumba za mahindi kwa kilo 32, pumba za laini za mpunga kwa kilo 25, machicha ya pombe kwa kilo 21. Lakini pia katika vyakula vya protini utaweka vya protini ya nafaka kwa mashudu ya alizeti kwa kilo 14, lakini protini ya wanyama utaweka unga wa dagaa au samaki kwa kilo 2 na damu iliyokaushwa kwa kilo 2.25. Lakini kwa vyakula vya asili ya madini utaweka chumvi ya mezani kwa kilo 0.5, chokaa ya mifugo kwa kilo 2, lakini unga wa mifugo kwa kilo 1 na madini ya vitamini kwa kilo 0.25. Nayo jumla yake ni 100. Lakini kwa mchanganyiko namba 3 ni utaweka katika vyakula vya wanga utaweka pumba za mahindi kwa kilo 30, lakini pumba za mpunga kwa kilo 33. Lakini katika vyakula vya protini utaweka mashudu ya alizeti kwa kilo 22. Katika protini ya wanyama utaweka unga wa dagaa au samaki kwa kilo 3.25. Lakini katika vyakula vya asili ya madini utaweka chumvi ya mezani kwa kilo 0.5, chokaa ya mifugo kwa kilo 2.0, lakini unga wa mifugo kwa kilo 1, na mwisho kabisa utaweka madini ya vitamini mchanganyiko kwa kilo 0.25. Nadhani hizo ni baadhi tu ya michanganyiko ambayo wewe unaweza ukaitumia kama mfugaji wa nguruwe. Na kwa leo nitaishia hapa, sitaongea mengi, lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe na hujabonyeza alama ya kengele, fanya hivyo sasa na Unaweza pia uka download audio zetu katika Mdundo. Ukiingia Mdundo andika Imani Rubaba utakuta audio zetu na unaweza uka download na ukasikiliza kwa wakati wako. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.